Watu wengi walikuwa wanajiuliza mmeanza mahusiano kwa muda gani, mmekutana lini? Maana watu wameona ghafla tu mmeamua kuweka public.
Yeye, wewe muulize, umesemaje?
Sio kuuliza wewe sasa.
Na mimi yani. Si tumeanza.
Sanya, si nishakwambia lakini.
Atulia.
Sisi tumeanza muda, lakini kuweka public ndio hivi mlivyoona tu. Kwa hiyo tulianza before kujiweka kwenye mitandao. Nacheka.
Mimi nimefurahi. Vipi mzee wangu?
Nakushangaa.
Bibi amekuletea zawadi hapa. Ulikuwa unategemea kwamba atakuletea zawadi? Na au zawadi kwenu ni vitu vya kila siku?
Yeah. Vitu vya kila siku hivi. Wewe zawadi si paka uwe na birthday. Au hivi Sanya ushawahi kupewa ua? Ushawahi kupewa ua?
Mimi nishapewa maua.
Au ndo asubuhi mpaka kwenye mashada?
Mimi maua nishapewa sana.
Kuna tofauti kati ya ua na mashada ujue. Ulipewa ua mashada. Ua ile linaweza kaitwa mashada.
Nilipewa maua. Nilipewa ua.
Ulipewa ua? Kweli? Ilikuwa kwenye situation gani?
Ni kwenye furaha.
Furaha? Safi sana. Kuwa uyaone.
Muda mrefu sana watu hawakuoni haupendi sana kufanya interview eh?
Sasa nitafanya interview kila siku, nitaongea nini?
Muda mrefu sana hujafanya interview. Hivi kwa mfano hapa kwenye studio za Wasafi ni ushawahi kufanya hapa interview?
Nilishawahi muda mrefu.
Muda mrefu way back huko. Kwa nini sio kitu ambacho unapenda?
Sijui, lakini pia mimi sio msanii. Kwa hiyo pia hiyo ni sababu kubwa ambayo inanifanya mimi siwezi kila interview, hata kama nikiitwa nikaja tu, kwa sababu saa nyingine nakuwa naona ni forward. Mimi sio msanii, siimbi, sina nyimbo naitambulisha, sina nini. Kwa hiyo ikitokea mara chache kama nikiona hivi I'm support kama hivi nakuja sawa, lakini bila sababu tu
Ukipata comment ambazo zinasema bana Tunda na Ndaro tunawapa muda mfupi sana kwenye mahusiano, wewe binafsi hizo comment wewe unazijibu vipi?
hata sijibu. Kusoma tu sisomi. Sisomi, nategemeaga vitu kama hivyo. Nishazoea. Kwa hiyo hata sidhani kama vinaweza kunichanganya, lakini kujibu ndo kabisa siwezi, yani kupata huo muda nianze kujibu. Hata kama nitaona itaniuma, lakini siwezi kuanza kufikiria kujibu. Nitajibu wangapi?
Na huwa inakukera vipi pale ambapo Tunda anaamua kuwa na mahusiano na huwa anaamua kuyaonyesha public, alafu zinakuja comment kama zinakuwa zinakuongelea kwa ubaya, yani kwamba wewe, yani ni kama wewe hauhitaji kuwa na mahusiano, yani unatakiwa tu ukae mwenyewe. Unapoonyesha tu mahusiano yako, comments zinakujaga tu mbaya, wewe inakukataga hiyo sana.
Ai, ni kati ndo maana nimeonyesha. Mimi yani nilishapokea, yani napokea kama ilivyo. Nishazoea nikwambie. Nishazoea, haiwezi kunisumbua kitu kama hicho, kitu kidogo sana.
Na story bwana zinasema bwana Tunda mahusiano yako ya kwake yote ambayo amekuwepo nayo, akiachana na maboyfriend wake wote, ma ex ni kwa vita. Yani lazima wagombane, hawapatanagi, yani lazima kwa mfano tunaona
Nani na nani? Mimi na ex zangu. Mimi ndo nagombana?
yani lazima itokee ugomvi, yani kwamba stories zisiwepo tena, ni inakuwa ni vita kwenye mitandao.
Mimi leo ndo nasikia kwa. Ai, kweli.
Tunaona kwa Meja Kunta vita,
Mimi nina vita na Meja.
kwa Ozu tena ilikuwa tena na vile bana sitaki unizungumzie na vitu kama hizo.
Mimi hapo no comment. Mimi nachokozwa labda sometimes. Kwa hiyo siwezi kusemea upande wa pili kwa nini vita ipo, au labda ndo naanzisha vita, ila mimi sinaga vita na mtu. Tukishaachana kwenye mahusiano, kila mtu kuachana sio vita. Kwa hiyo hatuwezi kuanza yani nianze kugombana na mtu sijui mimi nikishaachana na mtu hapo hapo siwezi hata kuendelea kufuatilia kuhusu maisha yake.
Kwa hiyo inakukata pale ambapo umeachana na mtu afu yeye mtu akawa anaendelea kuzungumzia, I mean ex wako.
Of course inauma kwa sababu unajua ex au mtu ambaye ulishawahi kuwa naye ni mtu ambaye yani alishawahi kuwa karibu na wewe. Kwa hiyo kitu chochote ambacho utakuwa unaongea kuhusu wewe ni rahisi sana kuaminisha watu. Kwa hiyo kesi fulani lazima ikufanye uwe okay au muulize kama hivyo kujibishana na nini, tofauti na mtu mwingine ambaye haumfahamu. Kwa hiyo inauzi.
Nice. Mimi nataka kujua kitu kimoja pia kupitia kwa kipindi unakuja da.
Nimetoka mimi
Sawa. Kipindi unafika hapa, au sio bwana? Mimi nataka kujua ulikuwa unakaa wapi? Yaani ulivyofika tu, usitudanganye. Yaani historia yako ulivyofika town, ulikuwa unakaa wapi?
Mimi nilifika nilikuwa nakaa kwetu.
Wakati story bwana anasema Tunda kuna kipindi ulivyofika da kama ulifikia guest fulani hivi ndio ulikuwa maisha yako unakaa kwanza guest.
Hizo stori za kwako. No, mimi nimefikia kwetu. Mzee wangu alikuwa anafanya kazi hapa. Kwa mimi nilimaliza chuo hapa. Hapo Magogoni nilikuwa nasoma chuo. Mzee wangu alikuwa bado yupo hapa. Nilikuwa nakaa Mbagala huko kijiji kwa mzee wangu. Sasa kufika vipi tena? Au baadaye kutoka Mbagala?
Takuwa huko huko. Mimi sinamjua Tunda.
Hapana.
Unajua Tunda. Ndaro mbona kama umemind?
No.
Tuliona story ya baba yako kujitengenezea kaburi yeye mwenyewe na hatukuona kama umereact kitu chochote kile.
Nataka nifanye nini?
Yaani issue ya yeye kujitengenezea kaburi kwa kweli uliichukuliaje kama mzazi wako?
Kawaida tu, mzazi ni mzazi. Sasa siwezi nikaanza kumpangia amekosea nini, sijui no. Hiyo nimemwachia yeye. Siwezi kumsemea.
Okay. Vitu gani ambavyo Tunda anapenda sana kufanyiwa lakini mtu akimkosea huwa havifikirii vile vitu na wala hajali chochote, huwa anaamua kumove on?
Mimi, swali refu bwana.
Vitu gani ambavyo hupendi kufanyiwa ukiwa kwenye mahusiano?
Sipendi mtu ambaye anaheshimu, si ndio hivyo? Sipendi mtu ambaye anaheshimu. Yaani sipendi mtu ambaye haheshimu mahusiano. Napenda mtu aniheshimu. Yaani tuheshimiane kwenye mahusiano. Sipendi kufanyiwa nini? Kuchitiwa na vitu vingine kama hivyo.
Unasikiliza kwa makini Ndaro?
Ndugu yangu shida nini?
Ngoja basi. Bwana sisi hapa kutokana na time yetu, tuna vikaratasi vyetu hapa ambavyo tunaviweka hapa, na hii hapa ni kwa ajili ya kapo yenu nyie, au sio bwana? So kila mmoja hapa atachagua kikaratasi kimoja na atakisoma, na hilo swali atakuwa anamuuliza mwenzake, au vipi bwana? So hivi hapa.
Tunaanza.
Sasa hapo
Na mimi naokota karatasi.
kila mtu anaokota karatasi moja moja mpaka viishe hapo.
Alafu nani anakuwa kwanza kumuuliza mwenzake?
Wa kwanza anakuwa alianza kuokota hapo, wa kwanza atakuwa Tunda. Tunda, sogelea mic kidogo tukusikie, tusomee, afu bwana Ndaro atajibu hilo.
Aya, sawa. Je, utaniacha niteseke na mapenzi?
Hilo swala litakuwa gumu sana. Hilo swala litakuwa gumu. Mpaka nimeamua kuweka vitu public ni kwamba nipo deep na nimeamua hili swala nalivaa kama lilivyo, why nimwache ateseke? Kama mimi ndo nimeamua kuweka hili swala kwa lijulikana tu ajue ni mpenzi wangu, why nimwache ateseke ndugu. Hilo Watanzania wasahau. Wazi kitu kingine kabisa.
Ndio. Tusomee hiyo kwako.
Nini unapenda kutoka kwangu?
Hey. Kila kitu.
Sasa nielewa neno kila kitu.
Chote.
Kila kitu.
Kila kitu.
Tu au wewe unachukua chukua tu.
Mimi tena eh? Okay. Haya. Uko tayari kuzaa na mimi?
Hata leo
Sasa leo sasa hivi kweli jamani?
ndio nakwambia, yani hiyo ni ishara kwamba yani I'm ready for everything. Yeah. Ndugu yangu, masuala ya kuzaa mimi kwanza sasa hivi inabidi nitafute kwanza mtoto. Je, nimefikia stage sio umri unaenda watu wazima. So hivi wewe sasa una mtoto kwanza kabla sijaendelea?
Mimi sina bado mtoto.
Eh?
Sina.
Yeah, tumefikia stage inabidi tupate watoto bwana. Kwa hiyo swala la kuzaa naye niko poa kabisa.
Nimeipenda hiyo.
Yeah, na utaipenda tu. Kwamba niambie vitu unavyopenda nifanye kwako.
Niheshimu, nipende sana, nidekeze basi.
Ongelea kwenye mic tukusikie.
Aniheshimu, anipende sana, anidekeze basi.
Twende hapo, chagua mpaka viishe hapo.
Kibaki moja.
Tena. Hicho bado kipo wazi.
Mbaki baki moja.
Ndoa ipo au haipo?
Sasa mimi sishakwambia toka mwanzo swala la ndoa. Nyie jiandaeni tu muda wote nitawavalisha suti hapo.
Muda wote, kwa hiyo tutegemee chochote.
Muda wote. Yes, muda wote. Kwanza kuanzia leo mimi ni 10 tu Adamu kwa kweli.
Tunda.
Adamu alokula tunda.
Nataka nioe kabisa. Ndugu yangu, ndoa ipo.
Ndio.
Ndoa ipo. Na tuombe Mungu, kila kitu kinawezekana. Unajua kila kitu kinaanza na nia kwanza. Kwa hiyo nia yangu kubwa ni hii hapo, na Mungu atabless, I'm sure.
Mimi nataka umuulize kitu chochote Tunda huyo hapa kwenye Fresh Weekend. Chochote kile ambacho unatamanigi kumuuliza. Hem, muulize hapa kwenye Fresh Weekend.
Washamuulizaga vote na majibu.
Ndio sisi tunataka tusikie.
Nishajua majibu yake.
Yes bana, bado tupo kijiweni tunamalizia malizia na Ndaro pamoja na Tunda. Sisi tumefurahi sana nyie kuja hapa bwana, eh? Tumefurahi sana. Cha kumalizia Ndaro, una kipi cha kuambia mashabiki wako ambao wanakukubali sana na wanakubali kapo yenu?
Mimi cha kuambia mashabiki ni kwamba tu kama wanavyonikubali mimi na kama wanavyonipenda mimi na kama wanavyopenda kazi zangu, vivyo hivyo waipende na familia yangu iliongezeka, wampende na mwanamke wangu ambaye ni Tunda Cappuccino.
Au sio? Nakubali. Kuna shabiki hapa anaulizaje Tunda? Anasema muulize Tunda anayaona mahusiano yake yakifika wapi na Ndaro?
Mbali sana. Mbali sana.
Kwa kweli. Ndaro, unategemea kupata chochote kutoka kwa ndugu yako wa karibu kabisa Koi Mzungu?
Kupata
Kupata chochote kuhusiana na mahusiano yenu ya dhati ambayo yapo sasa hivi hapa?
Koi mbona anajua? Koi anajua. Nakumbuka Koi, unajua mimi binafsi kwa hapa town hapa hivi, sawa? Kwenye mitika zangu, kazi zangu hizi hapa, mtu wa kwanza ambaye anaweza kanimudu kirahisi ni Koi Mzungu. Si unanielewa? Ndio maana hata bibie nimwambia toka mara ya kwanza. Yaani wewe hata nikikuzingua hata unishtaki kwa nani, unaweza usiniweze. Ila ukienda kwa Koi itakuwa rahisi. Nikamrahisishia tu, nikampa kodi nyepesi. Kwa hiyo nakumbuka na Koi tukutana naye kwa Maki pale hivi. Koi akawa anampiga piga biti hapa. Mdogo wangu sijui kama unajua zile anampiga piga biti. Kwa hiyo Koi anajua kila kitu. Na Koi ndo mtu wa kwanza ambaye anajuaga vitu vyangu kabla ya watu wengi. Kwa sababu ni mtu ambaye ndio tunafanya naye kazi, asilimia kubwa niko naye. Kwa hiyo ni mtu ambaye lazima ajue hivi vitu na nishaongea naye anaelewa kila kitu. Kwa hiyo ukimuuliza kwa yeye kwambia ajui, anakunafikia, ila anajua kila kitu A to Z.
Nakubali. Hivi Tunda, kwa mwezi unatumia shilingi ngapi?
Ishi kwenye nini sasa?
Kwenye yani tunaongelea lifestyle yako ile yote ile ambayo unaishi. Kwa sababu watu wanakuona huko kwenye mahoteli, kwenye manini na manini.
Hela. Wewe mwenyewe unamaanisha nini?
Mimi naona picha bwana. Hem, tuambie, kwa mwezi Tunda huwa anatumia shilingi ngapi katika mahitaji yake yote ili siku yake iende vizuri kabisa?
Unamuuliza nani? Mimi?
Ni wewe hapo.
Ah, okay. Kwa mwezi sijui kiasi maalum, lakini it's a lot of money.
Au sio? Nakubali. Lolote la kumwambia Ndaro wakati tunaondoka na mashabiki wetu?
Nawapenda sana mashabiki, nampenda Ndaro na kila mtu anayetupenda sisi.
Au sio? Nakubali. Bwana, sisi tunashukuru sana kwa time yenu na tunasema asante sana kwa kuja kwenye kijiwe cha burudani Fresh Weekend. Tulikuwepo naye Ndaro pamoja na Tunda. Nafikiri tukutane tena Jumamosi ijayo. Mimi naitwa Mo Town Sanya, alikuwepo HD, Abasi Mgaza, Amani Madebe, au sio bwana, Nyoso kama Nyoso. Mimi nafikiri tukutane tena next weekend.
Here we go. Fresh Weekend.